Bwana, baada ya sintofahamu kufuatia jina lake kutokurudi kwa ajili ya kura zile za wajumbe, aliyekuwa ama mbunge anayemaliza muda wake wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina, mambo yamekuwa yakizungumzwa ni mengi, lakini pia yeye mwenyewe amekuwa akitweet tweet tofauti tofauti kupitia mtandao wake wa X akieleza mambo mbalimbali, especially namna ambavyo hajalizishwa na mchakato mzima ulivyokuwa na namna ambavyo jina lake halijarudi, ukizingatia especially kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya chama kwa namna ambavyo amekuwa akipambana, namna ambavyo amekuwa akisapoti vitu ambavyo havipo ndani ya chama, na ikaonekana pengine huenda jina lake limekatwa kwa namna hiyo. Sasa bwana, taarifa zilizopo ni kwamba huenda Luhaga Mpina ambaye ni mbunge wa jimbo la Kisesa anayemaliza muda wake akatimkia katika chama cha ACT Wazalendo, na dakika zinahesabika tu kwamba baada ya kiongozi huyo kubisha hodi huku akieleza kuwa yuko tayari kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais, ambapo Luhaga Mpina huenda pengine akachukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuongoza kukipeperusha chama cha ACT Wazalendo kwenye uchaguzi wa mwaka huu kwa nafasi ya urais. Uamuzi huo wa Mpina ambaye ameondolewa katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa na CCM kuwania ujumbe ubunge wa jimbo la Kisesa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni misimamo yake ya kuikosoa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, unatajwa kuwagawana viongozi wa ACT Wazalendo. Baadhi yao wanahofia msimamo hiyo, huku wengine wakieleza kuwa anapaswa kupewa jukwaa hilo. Katikati ya mjadala huo pia ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo inadaiwa kumeibuka upinzani mkubwa ndani ya chama, huku viongozi wakionyesha kutokuwa tayari kumsimamisha kwenye nafasi hiyo kwa kile kinachoelezwa kuwa mbunge huyo wa zamani haendani na aina ya siasa ya chama hicho. Bwana wewe, hizi ni habari ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa Jambo TV, wakiwa wamedokeza namna hiyo vitu ambavyo kwa kweli wengi wamekuwa wakiwaza namna ambavyo pengine hatma ya Mpina ni ipi. Mpina ambaye anasifika kwa siasa ngumu zenye kujikita katika kuikosoa serikali kwa ukali, tofauti na utamaduni wa ACT Wazalendo unaosifika kwa kufanya siasa za masuala ya ujenzi wa hoja. Taarifa za Mpina kujiunga na ACT Wazalendo zimechagizwa zaidi na taarifa ya kuongezwa muda kwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama hicho. Katibu Mkuu Ado Shaibu alinukuliwa na baadhi ya viongozi na baadhi ya vyombo vya habari akieleza juu ya chama hicho kuongeza muda pasipo kufafanua zaidi ni katika nafasi gani. Wakati kukiwa na mvutano juu ya ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo, baadhi ya wanachama waliowahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama hicho, baraza kuu la waziri vivuli akiwemo Mwalimu Philbert Macheyeki amesikika kueleza kuwa Mpina ni turufu kubwa ya kukijenga chama hicho na kukipatia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Macheyeki amesema kuwa hadi sasa chama hicho kimewatangaza watiania wawili katika nafasi ya urais, kiongozi wa chama Dorothy Semu na Alon Kalikawe, na kwamba ujio wa Mpina utakuwa ni chachu zaidi kwa ajili ya mafanikio ya chama chao. Luhaga Mpina amejizolea sifa kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita na kinara wa kuibua kashfa mbalimbali nzito za ufisadi. Sasa drop your comment hapo tuambie Mpina akienda kujiunga na ACT Wazalendo na pengine akapata nafasi ya kugombea nafasi ya urais, unaiona wapi ACT Wazalendo? Ni itakuwa ama itakuwa ni upinzani mwingine ambao unakwenda kujengeka nje ya Chadema? Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.